Pamoja nami sema kwa jina la Yesu, ukiongeza makofi mazuri.
Amen.
Kama unaniamini kwa jina la Yesu, Nairobi mimi nimezoea kupiga kelele.
Yes.
Yaani maana yake ni kwamba nimezoea kuhubiria watu elfu kama 5 kwenda juu. Nimechoka kufanya kitu ya kawaida kwa maana Yesu amenisaidia. Lakini nirudi kwa ujumbe. Biblia inasema ya kwamba kule Bethsaida kulikuwa na birika moja ilikuwa imewekwa, ya kwamba kulikuwa kumewekwa kule hapa Tongareni, hapa mtoto, kulikuwa na birika ilikuwa imewekwa. Biblia ilipo inasema kwamba ilikuwa imewekwa, yani watu walikuwa wamekusanyika pale, kulikuwa na wamama na Biblia inasema ya kwamba hapo inapofika masaa inashuka na maji inatibuliwa. Maji inapotibuliwa, kwa maana kulikuwa na umoja wa watu, kulikuwa na umati wa wagonjwa wenye magonjwa mbalimbali, lakini tukakaa tukawaza, yani kule kumbe Tongareni kuna wakati inafikanga, majira inafika inakamata watu, inakamata kama ni wezi wanaiba sana, inakamata kama ni washarati wanafanya usharati sana, inakamata kama ni walevi wanalewa sana, inakamata kama kuana wanauana sana. Lakini Mungu akahurumia Tongareni, akasema kwamba kuna masaa inafika na maji hayo inatibuliwa. Maji inapotibuliwa, Biblia inasema yule wa kwanza akiingia anapokea uponyaji. Inapenda hiyo maji ilitibuliwa hiyo mwaka wa 2017 ilipotibuliwa kule Redeemed, mimi nikawa kwanza kukanyaga ndani. Imeshafunguliwa na Yesu. Nimekuletea habari nikisema ya kwamba kule Bethsaida kulikuwa na maji inatibuliwa. Maji ilipokuwa inatibuliwa, yule aliyekuwa anaingia wa kwanza alikuwa anapokea uponyaji. Biblia inasema ya kwamba hapo Tongareni maji kaanza kutibuliwa, wengine wakasema kanachifanya, wengine wanasema hiyo ni dini gani, wengine wanasema mimi najua dini yangu. Hatuna haja na madini, tuko na haja na Yesu tunayemhubiri aliye hai. Biblia inasema kwamba majira hufika na maji yanatibuliwa. Nimekuleta ujumbe kutoka Nairobi. Sitaki kujua ulilala njaa jana, sitaki kujua kwamba huna kazi, sitaki kujua kwamba wewe ni mgonjwa hoyo hai, sitaki kujua kwamba umekataliwa, lakini ujumbe niko naye ni kwamba maji yameshatibuliwa, maji yameshatibuliwa. Yani kwa ufupi kwamba filimbi imeshapigwa. Filimbi ikishapigwa, kama uko kwenye line ukataa kubali, utakimbia. Ninatangaza jioni ya leo, walio kwamba hautafaulu, nimekuja kutangaza utafaulu, ninakuja kutangaza utapenya, ya kwamba tumeshirikiana kwa pamoja. Nikutangazia kwamba leo maji yameshatibuliwa, leo maji yameshatibuliwa. Hapa Tongareni maji yameshatibuliwa, hapa mtoto maji yameshatibuliwa. Ndugu yangu ingia ukawa wa kwanza, dada yangu ingia ukawa wa kwanza, mzee ingia ukawa wa kwanza, mwanabiashara ingia ukawa wa kwanza. Hakuna haja ukawa katika utumwa wa giza, na maji yameshatibuliwa tayari. Hapa watu wangekuwa wanajua hii, wangepika mikono iliyoinuliwa, wangeongeza mikono, kwa maana ungeongeza mikono kwa Yesu, ukimupa Yesu mikono iliyoinuliwa, mambo yako yanabadilika. Ninasikia watu wanasema haka kijana kaelewi, kwa maana kajapitia maisha. Ni sawa vile unasema ndugu yangu, ni sawa vile unasema dada yangu, ni sawa vile unasema mama yangu, lakini kukumbushe kitu kimoja. John wa kwanza, John first John chapter number 3 verse 1 inasema kwamba mtoto akithibitishwa, ikithibitishwa na Bwana itakuja kutokea. Inatangaza jioni ya leo ya kwamba unaponisikia, hii ni siku ya kwanza, inaweka msingi ya kwamba wachawi hawatakuweza, inaweka msingi ya kwamba waganga hawatakuweza, inaweka msingi ya kwamba wanaopika mafupa hawatakuweza, inaweka msingi ya kwamba ukataliwe ukakubaliwe, inaweka msingi ya kwamba Yesu ndiye njia, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye njia. Watu wa mtoto hujasikia, Yesu ndiye njia. Watu wa mtoto hujasikia, Yesu ndiye njia. Wanabiashara mjasikia, Yesu ndiye njia. Bodaboda mjasikia, Yesu ndiye njia. Wamama mjasikia, Yesu ndiye njia.
Biashara mchasikia, Yesu ndiye njia. Wenye bima mchasikia, Yesu ndiye njia. Ilipothibitishwa ya kwamba masaa ilipofika, maji yakaanza kutibuliwa, aliyokuwa anaingia hapo, hujasikia ale maji inatibuliwa, watu wanaingia wanapona. Lakini kulikuwa na ajabu, mtu mmoja alikuwa pale miaka 38 akiwa mgonjwa. Maji yanapotibuliwa yeye hapati kitu. Maji yanapotibuliwa yeye hapati kitu. Mikutano inapofanyika mtoto yeye inaenda ikimuacha. Wanaimbaji wanapoimba mtoto wanaenda wakimuacha. Huduma zinasimama, yeye anabaki akilia. Wanahubiri Injili, yeye anasema bado nangojea. Anakufa kama hajamjua Yesu. Lakini Biblia inasema, inanitia moyo ya kwamba huyu mwanaume ambaye alikuwa na miaka 38 akiwa mgonjwa pale, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawa kuelekea Bethsaida, yeye mwenyewe akaenda kule Bethsaida, akapata huyu mwanaume aliyekuwa mgonjwa miaka 38. Ninaongea na wewe dada, uko mgonjwa muda mrefu. Ninaongea na wewe mzee, umekuwa mrefu muda mrefu. Ninaongea wewe kijana, umekuwa msharati muda mrefu, kwa nyumba za watu hautoki, kwa mabasi za watu hautoki, lakini nakuja kutia moyo, Yesu amenituma, Yesu amenituma. Tongareni for Jesus, Tongareni for Jesus. Hakuna wachawi Tongareni, Tongareni for Jesus. Hakuna waganga Tongareni, Tongareni for Jesus. Hakuna uchawi Tongareni, Tongareni for Jesus. Salvation Army Tongareni, Tongareni for Jesus.